Mheshimiwa, habari yako bwana?
Ah, salama kabisa ndugu yangu. Habari za kwako?
Bwana safi sana. Bwana, ni afadhali hapa nimekukuta katika ofisi yako.
Ndio, ndio.
Kuna maswali nataka nikuulize na wananchi pia wanatamani wafahamu.
Oh, sawa, karibu sana, karibu, karibu.
Nafikiri unajua hiki kinachoendelea huko Kongo.
Ya hiki cha vita. Ya, ya.
Ya vita, ya vita namaanisha.
Vita nafahamu, sawa.
Hivi watu wanashindwa nini au wanashindwa nini kutatua huu mzozo ikiwa Umoja wa Mataifa wanakaa vikao na wanaamua, wanasema wanatoa kauli, lakini kauli inaonekana haitekelezwi.
Mm. Mm.
Ni nini haswa? Ni nini mzizi au ni nini siri ya huu mzozo wa huu vita? Kuna siri gani hapo nzito?
Bwana, sasa ndugu yangu nataka nianze kufuatiliwa na mambo ya usalama na nini. Lakini kwa sababu hii dunia sasa iko huru watu kutoa maoni yao, na mimi nitatoa maoni yangu kulingana na ule upeo ambao niko nao. Unaona bwana, ya ile vita ya Kongo kwa kweli iko kisiasa zaidi, yaani iko kisiasa na kwa upande fulani inawezekana pia iko kwa ajili ya maslahi ya watu binafsi. Unaona, anasema kwa ajili ya kisiasa na maslahi binafsi ya watu ni kwamba mgogoro wa Kongo tumeusikia tokea miaka hiyo mpaka sasa. Mimi kipindi kwa bwana mdogo mdogo Kongo watu wanapigana mpaka leo nazeeka bado Kongo inapigana. Sasa ndio uone kwamba ile Kongo pale kuna mambo ya kisiasa na maslahi binafsi ya watu. La kwanza. Kila pili, nataka niwashauri, labda sio amri, viongozi wa Afrika wengi sana hawako serious, yaani hawako serious hasa katika kutatua matatizo ya nchi nyingine. Yaani wamekaa kwamba mimi ni mtu fulani mpaka nikute mimi ndio nitaomba msaada, lakini yeye mwenyewe kujitoa kusaidia wengine hawezi. Yaani yeye anataka mpaka yamkute aombe msaada, lakini akiwakuta wenzake hana nguvu ya kwenda kusaidia. Namaanisha kwamba pale watu wanauawa, wanakufa watu wengi sana. Sasa tuichukulie ni nchi yako, wewe ni rais wa nchi fulani, ndio wananchi wako wanakufa kwa kiasi kile, utajisikia vipi ndugu mwandishi?
Kiukweli ni sitajisikia vizuri lakini sasa hatujui kama vifo hivi labda kuna nchi inanufaika kwa hivyo vifo.
Mm, ndio. Mm, mm.
Ndio maana nikataka ufafanuzi mzuri kutoka kwako mheshimiwa.
Ya. Ni uko sawa, uko sawa. Yaani nilichotaka jibu kutoka kwako ni kwamba sio vizuri. Sasa basi, kuna Umoja wa Mataifa na kuna Umoja wa Nchi za Afrika. Hawa ni kama wazazi, umenelewa? Mi naamini mzazi yoyote anajua tabia za mtoto wake. Wewe kama baba utakuja kama una watoto 10 ama watano, utakuwa unajua tabia za watoto wako wote. Sasa nisiende Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa ni mbali sana. Nije tu katika huu Umoja wa Nchi za Afrika inaitwa AU, sawa?
Yes.
African Union. Huyu ndio baba wa Afrika nzima. Kwa hiyo kama yeye baba anajua Kongo wana matatizo gani, South Africa, Tanzania, Uganda, yani wanajua hao ni watoto wao. Sasa ule mgogoro wa Kongo, mi naamini, mi binafsi sijui sana historia, lakini ukiniuliza naelewa chanzo kidogo, lakini mi naamini kuna watu wanajua chanzo zaidi kuliko mimi, yani wanajua ukweli kutoka moyoni, wanajua ile vita ilianzishwa na nani, ilikuwaje, yani wanajua. Hapo nikiwa na maana kuna watu wa Kongo wenyewe wanajua, lakini kuna watu wa nje ya Kongo, kuna Watanzania, kuna Wakenya, kuna Waganda, yani wanajua ule mgogoro wa Kongo na pia wanajua wahusika wakubwa wa ile vita, yani wanawajua. Lakini pia apart from that, pia wao wanajua kabisa nani anakosea pale. Sina imani kwa miaka yote hiyo tunaangalia vita kama ile tusijue nani mchokozi, nani anamuonea mwenzake, lakini watu wanafumba macho, wanajua kabisa mchokozi fulani, yani wa kuadhibiwa ni mtu fulani, lakini watu wanakaa wasema haki za binadamu, oh, nchi fulani tusiingilie. Sasa hapo ndipo naposema kwamba Waafrika, viongozi wa Afrika wanafeli, kwa sababu leo ukimtetea ama ukitetea kundi la watu wachache, tukisema mimi labda tuseme ni sitaki kutaja nchi, ni nchi X, mimi ni nchi X, sitaki niingilie mgogoro wa Kongo kwa sababu mimi nimetokea nchi X, kwa sababu nikiingilia mgogoro wa Kongo pale kuna baadhi ya watu nitawaudhi, ama pale kwa sababu wao ni wana haki ya ile nchi, wao wana haki ya kupigana. Lakini ujiulize, hawa watu ambao wao unaona wana maana ni wachache kuliko wanaokufa ni wengi. Sasa ni bora viongozi wa Afrika, maana yangu iko hivi, tusiangalie mambo ya haki za binadamu kwa watu wachache, umeelewa? Tuseme tukienda kumpiga fulani ama tukimtoa fulani, haki za binadamu, lakini kuna watu zaidi ya 10,000 wanakufa, zaidi ya malaki na malaki wanakufa, hapo hakuna haki za binadamu. Sasa unadhani kama inakuwa ni wewe mwandishi, Kuua mtu mmoja watu watano ili usalama wa dunia ama wa nchi ukae sawa, ama kuua watu milioni, yani amani isiwepo, which is better? Yani kwako ni kipi kizuri?
Sasa mheshimiwa, umeongea vyema na nimekusikia.
Ndio. Okay. Sawa.
Sasa unaona solution ni nini pale?
Yes, sasa swali zuri tena nilikuwa nataka nakuja huko. Nimekuuliza swali lile nikiwa na maana kwamba huyu baba ambaye ni AU wachukue maamuzi, wale viongozi wa Afrika, zitokee, mimi kwa ushauri wangu, zitokee nchi kama 10, 15, nchi sita zenye nguvu, zenye kauli, zenye zijitoe ufahamu, kwa sababu wanajua mgogoro ule chanzo ni nini, nani pale anakosea, yale maslahi ya watu wachache, yani wao ndio kama ambavyo nimekwambia ndugu yangu ni kwamba hapa zitokee nchi 10, 15 zenye nguvu zijitoe ufahamu. Hapa namaanisha kwamba unajua migogoro, yani sehemu ya vita wakati mwingine huwezi kumaliza kwa siasa, yani maneno tu ya mezani mkamalizana, sio kweli. Sehemu ya vita wakati mwingine inatakiwa itumike vita ili mambo yawe sawa. Sasa take yangu mimi ni kwamba hizi nchi 10, 15 zenye nguvu zivamie Kongo, unaona, ili kunusuru maisha ya watu wengi. Unajua watu wengi hawana makazi, wamepoteza mwelekeo wa maisha yao, ni kwa sababu ya kikundi cha watu wachache. Sasa mimi nilikuwa nazungumza natoa mawazo yangu ni kwamba yani wale watu ambao wanaonekana wana maslahi yao binafsi ama hawana upendo na nchi yao kama Kongo, wale ndio wakupigwa. Yani nchi za bara, yani umoja wa nchi za Afrika ama zile nchi zenye nguvu zipeleke jeshi pale Kongo, kama vile unaona Marekani. Marekani tunaona ikiamua jambo lake Libya, limechukua watu wachache wa Libya na jeshi lao likaenda kusambaratisha Libya, ingawa hatukupenda na hatufurahii. Nazungumzia George Bush hiyo hiyo Marekani ilienda Iraq, unaona, ilitoka huko kenda ikapambana pale kumtoa bwana Saddam Hussein, unaona. Kwa hiyo na Afrika iwe yani itengeneze miundombinu ya namna hiyo hii ili kunusuru bara la Afrika. Sitetei Marekani kwa kuona kwamba ilichokifanya kwa zile nchi ni vizuri, hapana. Nazungumza Afrika itengeneze mbinu kama zile ili kunusuru Afrika, kwa maana kwamba nchi yote ya Afrika ikileta mizozo mizozo, watu wanauana, na wakija kuona kwamba mkosefu ni fulani, basi kitokee kikosi kazi, unaona, cha Afrika chenye kiwe standby anytime. Kongo imevuruga, kinatoka kikosi kazi kenda kinashambulia hapo bila kujali, kikapiga hao kama ni waasi ama kama ni rais wa nchi, king'oe, kimtoe madarakani, ili nchi pale ibaki salama, wananchi waendelee kusurvive vizuri, waishi kwa amani. Wewe angalia leo Kongo miaka zaidi ya 30 si 20 hawana amani. Sasa wewe Mwafrika unafurahia vipi eh? Leo Wakongo wanakuwa watumwa tena, tunaambiwa Kongo ni nchi tajiri katika Afrika, ina rasilimali zote ambazo dunia zinahitaji inapatikana Kongo, lakini leo Kongo imekuwa ni nchi maskini, na sisi wa Afrika wengine tunaangalia. Manake leo anapigwa Kongo, lakini kesho anaweza kapigwa Tanzania, huwezi jua ya. Sasa mimi ukiniuliza kwa haraka haraka itumike njia gani, njia ni hiyo tu, yani kama Afrika, yani viongozi wa Afrika wakae wawe na misimamo ya pamoja kwamba nchi yoyote ya Afrika ikionekana kuna baadhi ya watu wanachochea mauaji ya nchi hiyo binafsi, basi ikionekana kwamba mtu ana makosa ya namna hiyo, ya kitokee kikosi kazi kiende kikamsambaratishe huyo adui, unaona, lakini sio kwa lengo baya, kwa maana msije mkanielewa vibaya mkasema labda nachochea vita, kwa sababu ukisema nachochea vita kwa sababu ya kumtoa mtu mmoja muovu, mimi ni mbaya. Je, wale ambao wanasababisha maafa ya watu zaidi ya mamilioni yanakufa, nani mbaya zaidi? Ni bora unusuru, yani wasemaje, ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Leo Wakongo wanakufa wengi sana. Leo Wakongo wanakosa makazi, wanakosa yani huduma za afya, Wakongo wanateseka zaidi ya mamilioni. Tunasema kwamba ni afadhali hiyo kuliko kufa baadhi ya viongozi wawili watatu. Sasa mimi nasema hata sheria za barabarani tunasikia, sio kama tuna uhakika nazo, ingawa mimi nasema ni kweli. Wewe umechukua abiria wako 200 ama 60 ama 50, alafu kuna mtu mmoja anakatiza barabarani, ina maana ni uangushe gari wafe watu 60 apone mtu mmoja? Si kweli. Lazima kwanza afe huyu mmoja, hata kama sio haki ya kufa, afe unusuru hawa watu 60. Ni sawa sana na Kongo, hawa watu kikundi cha watu wachache, unaona, ambao wanasababisha Wakongo wafe, Wakongo wao wakimbizi, Afrika ionekane kama ni watu ambao hatupendani, kwa sababu leo hata wazungu inawezekana wanatuangalia, wanaona kama ni watu ambao hatuwezi kusimama wenyewe tukasuluhisha migogoro yetu.
Jambo dogo mpaka wazungu waseme, mpaka nani aseme, inakuwa si sawa. Mimi nadhani Waafrika hasa viongozi wetu wangekuwa na mawazo ya namna hiyo kwa lengo zuri tu la kutengeneza Afrika mpya, Afrika yenye amani, Afrika yenye utajiri. Yaani sisi tunaambiwa Afrika ni tajiri.